Naam, habari gani na nikukaribisha katika Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Utakuwa nami Captain Mike Malone nikikuletea habari za kimichezo ambazo zimejiri katika meza yetu ya kimichezo usiku huu, na moja kwa moja tuanze na kuangalia ligi kuu soka Tanzania bara. Timu ya Yanga imelazimisha sare ya kufungana bao 1-1 na Mtibwa Sugar katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara uliopigwa katika dimba la Jamhuri mjini Morogoro. Matokeo hayo yameendelea kuwa mabaya kwa timu ya Mtibwa Sugar ambayo inapambana kutafuta nafasi ya kubaki ligi kuu ama kucheza mechi za mtoano. Kwenye mchezo wa leo, Mtibwa ndio ilikuwa ya kwanza kujipatia bao dakika 28 kupitia kwa Haruna Chanongo, lakini Yanga kusawazisha bao hilo dakika 83 kupitia kwa Adeyum Saleh.
Makapu amemtulizia mtu, Kimbwa anaingiza ndani, nafasi kwa Chanongo. Haruna Chanongo. Wameanza haraka haraka ile, Adeyum, goal!
Baada ya mchezo huo, kocha wa Mtibwa Sugar Zuberi Katwila na msemaji wa Yanga Anthony Nugaz walikuwa na haya ya kusema.
Game nafikiri matokeo ambayo kwa tumeyapata hatukuyatarajia, na sisi tulikuwa tunataka pointi tatu muhimu ambazo kuwa zingetuweka katika nafasi nzuri baada ya mchezo mmoja wa mwisho, lakini kwa upande wetu nafikiri pointi moja sio nzuri sana na ipo katika nafasi nzuri kwetu sisi, na maana bado tupo katika nafasi mbaya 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 zaidi. Yeah, hakuna time. Baada ya siku mbili tatu nafikiri lazima wachezaji wapate recover time ambayo kuwa ku relax misuli yao na kuendelea na mchezo mwingine. Kwa hiyo kikubwa ni hicho recover time na kucheza mechi nyingine na Ruvu Shooting. Kwa hiyo maandalizi sio makubwa sana kwa sababu watu wako fiti na performance kama hivyo unavyoiona, ila tu leo tumekosa matokeo ambayo kuwa hatukuyatarajia.
Ingawaje yale makando kando yameonekana kwa zile clear open penalty ambazo hazihitaji tochi sana, lakini tunashukuru kwa matokeo ya sare kwa sababu ni sehemu katika matokeo, ingawaje sisi hayatuvutii kwa sababu tulitamani kupata pointi tatu ambazo zingetusogeza kukaa juu zaidi na kuweka kwenye nafasi ya kuweza kusonga na kupata nafasi ya pili. Lakini kinachofuata ni mchezo dhidi ya Lipuli siku ya Jumapili, na inshallah kikosi leo kitabarizi hapa. Kesho asubuhi mapema ni safari ya kuelekea Iringa kwa ajili ya kujiandaa dhidi ya Lipuli FC ya pale Iringa. Kwa hiyo mashabiki, wanachama na wapenzi, mjue kabisa mnauona mpira ulivyochezwa, kila kitu kiko wazi, hatuna cha kusema, lakini bila makando kando Yanga haipati sare wala haifungwi.
Huko Mwanza, kufuatia ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Namungo, mashabiki wa Mbao FC wamempongeza kocha wao Fred Felix Minziro kwa kuibadilisha na kuifanya kuwa inacheza kwa ushindani ukilinganisha na ilivyokuwa kipindi cha nyuma, jambo ambalo linawapa matumaini ya timu yao kubaki ligi kuu. Taarifa zaidi na Timzo Kalugira.
Dakika 90 zimemalizika katika uwanja wa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza. Timu ya Mbao FC inaendelea kujiweka katika nafasi nzuri ya kuhakikisha kwamba wanaweza kubaki katika ligi kuu ya soka Tanzania bara baada ya kuwafunga timu ya Namungo FC kutoka kule Ruangwa mkoani Lindi jumla ya mabao 3-0. Dakika 90 zimemalizika, makocha pande zote mbili wao walionaje mchezo ulivyokuwa?
Game ilikuwa nzuri, lakini ilikuwa nzuri hasa special kipindi cha kwanza nadhani ambacho imekosa magoli matatu. Kwa hiyo game ilikuwa nzuri kwa kiasi fulani, lakini yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba yale ambayo tumesema kwamba sisi mahitaji yetu ni kupata points tumefanikiwa. Kikubwa ni kwamba wanambao na wanamwanza kwa ujumla watupe support kubwa kuhakikisha kwamba mchezo wa mwisho tunamaliza vizuri kama alivyotupa support leo. Kwa hiyo waje kwa wingi pia na mechi ijayo kuhakikisha kwamba tunapata ushindi.
Hali yayo ndo ukweli wayo. Nafikiri wameshinda, walikuwa wanastahili kushinda. Hizi mechi za mwisho ni mechi za kumeneji wachezaji kwa ajili mechi ya siku tuna finali. Hata kama hatufurahii kushinda, lakini kuna wachezaji pia wana kadi, unakutana na kadi mbili. Wengine wana majeruhi. Unaweza kumitia hapa mechi kama finali kama hii, ndio inayo ilikuwa ni finali nyingine kwa Mbao. Ni riski ambayo unachikamata. Kwa hiyo unajiuliza nicheze sehemu zote mbili au niangalie kunaweza elekeza nguvu zaidi. Kwa hiyo na ndio maana tunakubali tayo matokeo.
Vipi mashabiki wa hapa jijini Mwanza, ushindi wa pointi 3 na mabao 3 wamewapokeaje mara baada ya timu yao kuendelea kuonyesha matumaini?
Ushindi kwetu umekuwa faraja sana kwa sababu kama timu itakuwa imefeli, maana burudani ya ligi kuu tutakuwa tumeikosa. Lakini sisi tunaomba kumuomba Mungu Iendelee kushinda ili mradi iendelee kubaki kwenye ligi kuu, tuendelee kupata burudani.
Nimefurahi kuona ambayo imepata ushindi wa magoli 3-0. Tulikuwa tunashuka daraja, lakini kwa huo hizo pointi 3 tumeweza kupanda daraja.
Kocha huyu ni mzuri sana, ndio amesababisha mpaka hapa tulipo, tumefika hapa tulipo. Kwa siri ya mafanikio ambao ni kocha, hakuna kingine zaidi ya hicho.
Hali tuliyokuwa nayo pale mwanzoni na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Tunamshukuru kwanza Mungu. Mungu ni wetu kwa sababu tunashirikiana wote kuomba.
Basi hapo kesho Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea tena katika uwanja mwingine wa Nyamagana, timu ya Alliance wakikaribisha timu ya Ndanda FC nayo ikitokea kule mkoani Mtwara, maeneo ya kusini. Mambo yatakuwaje kwa timu zote za Mwanza ni mambo ya kuendelea kusubiria na kuona. Langu jina Sports Lady Team Zokarugira wa Azam Sports.
Asante sana timu za Kalugira. Katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara umechezwa kati ya wenyeji KMC dhidi ya mafando jeshi la magereza Tanzania Prison, ambapo Prison wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Mchezo huo ambao ulikuwa ni mgumu kwa timu zote mbili ambazo kila mmoja inatafuta nafasi ya kubaki ligi kuu msimu ujao. Timu zote zilionyesha ufundi wa hali ya juu, lakini bahati ikaangukia kwa mgeni Tanzania Prison kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Bao la Tanzania Prison lilifungwa na Ramadhani Ibata kwa shuti kali mnamo dakika 74, ambapo ushindi huo umeifanya Prison kupanda nafasi ya 9 ikiwa na jumla ya alama 48, huku ikiwa na mchezo mmoja mkononi utakaochezwa dhidi ya Azam FC jijini Mbeya. Kwingineko, timu ya Simba jioni ya leo imefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga, ikiwa ni sehemu ya maandalizi kwenye mchezo wa kesho wa ligi kuu soka Tanzania bara utakaochezwa dhidi ya Coastal Union. Katika mchezo wa kesho, mashabiki wa Simba wa jijini Tanga wamepata fursa ya kupiga picha na kombe lao la ubingwa VPL msimu huu. Mariam Shedafa anakuja na taarifa hiyo.
Ni kikosi cha Simba Sports Club kikiwa hapa kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani kikifanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea kwenye mtanange baina yao na wagosi wa Kaya Coastal Union ambao utachezwa Alhamisi hii.
We try to focus on the game and we will play 90 minutes tomorrow. It's a normal life for us, so there's nothing special, nothing negative, nothing positive.
Tunajaribu kujikita kwenye mchezo huo na tutacheza dakika 90 na ni kitu cha kawaida tu, hakuna kigeni, na nina uhakika wachezaji wataonyesha mchezo mzuri dhidi ya Coastal Union.
We just are on the road to play the last two VPL games. Injuries, no.
Wachezaji wote wako imara, hakuna majeruhi na wala hakuna mwenye kadi nyekundu, hivyo wachezaji wote watacheza.
Flu or malaria signs.
Tumekuja na kombe ambalo tumelishinda la ubingwa, na tutatoa nafasi kwa washabiki wetu kesho kuweza kupiga nalo picha kama tulivyofanya pale Dar es Salaam. Tutafanya hapa, tutafanya Moshi na tutafanya Sumbawanga. Lakini utaratibu wa jinsi gani watapiga picha na nini, lazima tuwasiliane na wenzetu wa Vodacom kama wadhamini wa ligi kuu, na tunaamini kesho tutatoa burudani nzuri. Mchezo tunaamini utakuwa kiungwana. Tuna unasabu fulani na Coastal Union wenzetu hawa kwa miaka mingi, kwa bila shaka watafurahia kucheza na sisi tukiwa mabingwa, na tunafurahia vile vile sisi kuwaona Coast wapo katika top 5 na tunategemea wata maintain hiyo nafasi, lakini lazima mchezo uchezwe kwa ushindani ili hatimaye mshindi apatikane. Baada ya miaka 10 ijayo, 90% ya Watanzania wawe Simba. Sisi tunataka kufuta timu nyingine. Tuna roho mbaya sana katika swala la fanatism, yani sana tena.
Baadhi ya mashabiki wa Simba nao wakazungumzia mtanange huo.
Tusinuniane pale ambapo mashabiki wa Simba watabaki kuendelea kushabikia timu yao ya Simba na kuwapa support wageni, kwa sababu wenyeji ni wengi, lakini wageni pia na wenyewe lazima wapate support. Ni heshima kubwa Simba kuwa hapa, tusiwaangushe wana Simba na tusiangushe timu yetu ya Simba. Lakini pili, tuweze kuzidi kuwapa heshima Coastal Union kwamba watu wanapokuja uwanja wa nyumbani Coastal Union wanakuta support na hamasa kubwa kwa timu hii.
Mchezo utakuwa wa kawaida kwa sababu Simba kama hivi ishachukua ubingwa na Coast nadhani hawana, hata wakipoteza hawako katika nafasi mbaya sana. Kwa hiyo mchezo utakuwa wa kawaida tu.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Mmoja kati ya mashabiki wa Coastal Union, Juma Makanyanga, amesema ana imani na timu yake itaibuka ushindi dhidi ya Simba hapo kesho licha ya Simba kutua kwa mbwembwe nyingi jijini Tanga.
Timu ya Azam FC kesho itakuwa nyumbani katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam ikiikaribisha timu ya kizazi kipya Mbeya City katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo ambao ni muhimu kwa timu zote mbili. Taarifa zaidi na Mohamed Mohamed.
Azam FC baada ya kucheza mechi mbili za mkoani na kushindwa kupata matokeo mazuri, wanarejea nyumbani kusaka alama tatu dhidi ya Mbeya City katika mchezo unatabiriwa kuwa mgumu kutokana na Mbeya City kuwa katika nafasi mbaya kwenye msimamo wa ligi. Ofisa mtendaji mkuu wa Azam FC Abdul Karim Amin amesema wamejipanga kupata ushindi kwenye mchezo huo ili waweze kutimiza lengo lao la kumaliza katika nafasi ya pili msimu huu.
Kikubwa tunawaheshimu kama timu nzuri na timu ngumu ambayo inaleta ushindani mara nyingi na kukutana na sisi, lakini kesho wanakuja nyumbani, kwa hiyo sisi tuko home, tuna advantage ya kuwa tuko nyumbani, lakini wao pia watakuja kwenye kupambana kwa sababu wako katika hali ngumu, lakini sisi pia tunapigania nafasi ya pili, kwa hiyo kuondoka na pointi tatu.
Kwa upande wa wachezaji, Abdul Karim amesema wako katika hali nzuri kwa ajili ya mchezo wa kesho, isipokuwa Salum Abubakar Sure Boy ambaye anasumbuliwa na maumivu ya mguu.
Wachezaji wote wako vizuri, almost karibia wote, kasoro Shua, yeye bado ana majeruhi ya mguu na anaendelea na mapumziko yake, lakini hatutakuwa naye tena mpaka ligi itakavyoisha. Kwa hiyo mpaka tena msimu ujao, kwa sababu ana wiki mbili zingine za kuendelea kupumzika. Lakini wachezaji wengine wote wako vizuri, kikosi chote kilichoenda mikoani kimerudi, kiko salama kabisa.
Azam FC inashika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi ikiwa na alama 66 huku ikiwa imesaliwa na michezo miwili ya kumaliza ligi msimu huu.
Naam, asante Mohamed Mohamed, taarifa yako inatupeleka mapumziko mafupi, usiondoke hapo ulipo, tutarejea hivi punde. Naam, asante kwa kuendelea kwa nasi na tunaendelea habari zetu za kimichezo na moja kwa moja upande wake kocha msaidizi wa Azam FC Vivier Bahati amesema anafahamu kuwa hawakupata matokeo mazuri kwenye mechi mbili zilizopita, lakini watapambana kuhakikisha wanawapa furaha mashabiki wao kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City utakaopigwa hapo kesho kwenye dimba la Azam Complex.
Sisi mwenyewe hali sio nzuri, ila kwa sisi yale yametutokea kwenye Mtibwa, tumekuwa tumeshindwa tukawa tumepata pointi moja Lipuli na kuwa haikuwa hali nzuri kwetu, ila na imani kama kesho sisi kwa Mbeya City ni lazima tubaki na pointi tatu. Mashabiki kwa kweli naweza kusema kama ni wanapenda timu yao, mara nyingi wanakuja wanatusupport. Sisi bila wenyewe haiwezekani. Tunahitaji wawe wengi, tunahitaji support yao, tunahitaji nguvu zao, na imani watakuja kwa wingi. Sisi tuko hapa ila tuwezi kumwaibisha mtu. Tutawapa nafasi yao wanastahili, pointi tatu tutawapa nazo ili waone kama timu yao tumeweka nafasi yao pili.
Kwa upande wa timu ya Mbeya City wao wamejipanga kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye mchezo wao dhidi ya Azam FC licha ya kuwa wanajua mchezo huo utakuwa ni mgumu kutokana na Azam FC kuwa wanapambana kumaliza nafasi ya pili msimu huu. Kocha wa Mbeya City Amri Saidi amesema timu yake imefanya maandalizi mazuri kuelekea katika mchezo huo ambao kwao ni kama fainali kuwapo katika nafasi kwani kwa sasa wapo katika nafasi mbaya katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Tunafahamu tunacheza na Azam, timu kubwa. Tunaifahamu Azam ni timu nzuri, tunacheza kwenye uwanja wake wa nyumbani. Tunajua nguvu ya Azam, kila kitu, jinsi wanavyojiandaa na maandalizi yao kiujumla katika kuandaa mechi. Na sisi pia kama makocha wa benchi la ufundi wa Mbeya City tumejipanga vizuri, kwa sababu tunafahamu kuna mchezo ambao unatukabili wenye umuhimu mkubwa kuona kwamba tunatengeneza matokeo ambayo yatakuwa mazuri kwa upande wetu. Aidha, kama tutapata matokeo ya kupata pointi zote tatu itakuwa ni jambo la heri na ni kubwa zaidi, lakini kubwa tukipata hata pointi moja kuliko kupoteza kabisa mchezo huu. Kwa hiyo tunacheza kwa tahadhari kubwa sana mechi zetu zote ambazo zilizobakia, na tunaheshimu mpinzani kwa asilimia mkubwa sana, kwa sababu timu ya Azam sio kama imefanya usajili mbaya, ni usajili wao ni mzuri na ina wachezaji wengi ambao unaona wengi wako kwenye timu ya taifa na wengine wanatoka nje ya nchi, lakini na sisi kama Mbeya City mimi kama kocha na benchi langu la ufundi tumewaweka vizuri wachezaji wetu na tumewaandaa vizuri wachezaji wetu, na kila kitu katika mchezo wa kesho kimeenda vizuri kwa upande wangu wa kiufundi kwa asilimia 70, 70, 80, kwa sababu naamini kabisa wachezaji wangu wapo katika hali nzuri zaidi kimchezo kwa ajili ya mchezo huo.
Wakati ligi ikitarajiwa kumalizika mwishoni mwa juma hili, timu ya Azam FC mapema wiki ijayo inatarajia kuanza harakati za usajili kwa lengo la kuboresha kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao wa ligi. Ofisa mtendaji mkuu wa Azam Abdul Karim Amin pamoja na benchi la ufundi na la timu hiyo wamekaa na kufanya tathmini ya kuboresha nafasi za ndani ya timu yao, ambapo imejinasibu kushusha watu wenye uwezo kama Jodi na Tigere.
Kuanzia Jumapili kila mtu ataanza kuona. Tuna mapungufu yetu ambayo tumeyaona sisi kama uongozi, lakini pia benchi la ufundi nao wameona hivyo hivyo. Kwa hiyo wote kwa pamoja tumekaa na tumetathmini wapi ambapo msimu huu tulikuwa tumekwama, tunaenda kuboresha na watu wasubiri tu. Kama walivyokuja kina Tigere, kwa hiyo wanakuja kina Tigere wengine watatu. Kama alivyokuja Jodi, wanakuja kina Jodi wengine watatu. Nadhani watu wenyewe wameona msimu huu kwa uwezo wa Jodi na uwezo wa Tigere. Kwa hiyo kama wale wanakuja wengine watatu au wanne. Kwa hiyo watu wasubirie tu.
Kuelekea katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Lipuli na Ruvu Shooting utakaofanyika katika uwanja wa Samora mkoani Iringa, kocha wa Lipuli Nzeimana Mailo ameomba mashabiki wa timu hiyo, timu yake kujitokeza kwa wingi uwanjani kuiunga mkono timu yao ili iweze kufanya vizuri. Lakini kwa upande wa Ruvu Shooting, wao hali ya hewa ya Iringa imekuwa changamoto kutokana na kuwa na baridi kali, na wanaamini watafanya vizuri licha ya kuwa na changamoto hizo. Mwenzetu Joseph Mpangala kutoka Iringa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Timu zote mbili zimefanya mazoezi ya mwisho tayari kukutana hapo kesho. Kocha wa makipa wa Ruvu Shooting Godard Misweku anasema hali ya hewa ni tofauti na kule wanakotoka, lakini wataweza kufanya vizuri.
Hali ya baridi kiasi fulani ni kwamba yani huku baridi kweli ni tofauti na kule tulikotoka mkoa wa Pwani. Huku baridi kidogo imezidi. Kwa kiasi fulani kwa siku mbili tulizozipata natumaini kama tutaimudu tu vizuri. Washabiki wa Ruvu kwamba wategemee ushindi pia kwetu sisi.
Lakini naye kocha wa Lipuli FC Nzeima na Mailo ameomba mashabiki wa timu ya Lipuli kujitokeza kwa wingi ili kuweza kuishangilia timu yao.
Mashabiki nawaambia tuzidi kuwa pamoja, tuzidi kushirikiana, tupeane kile ambacho tunacho kwa ajili ya wachezaji au kwa uongozi, ili tupate gisi ya kusema tupate hamasa iliyo kubwa tena wao wengi kwa wingi sana katika mchezo huu, sababu ni mchezo ambao utaashiria tena timu mbili au tatu ambazo moja kwa moja zimeteremka.
Timu ya Lipuli ya mkoani Iringa imebakiza michezo miwili. Timu ya Ruvu Shooting ambayo inakutana nayo hapo kesho, timu ya Young African katika uwanja huu wa Samora. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Asante sana Joseph Mpangala. Tukiachana na habari za soka ligi kuu, tuelekee tuangalie sasa masumbwi. Kuelekea pambano la ngumi litakalofanyika Agosti 14 mwaka huu katika ukumbi wa Mlimani City kati ya bondia Hassan Mwakinyo na Shibangu Kayembe wa Kongo. Mabondia wa mapambano ya utangulizi wameendelea kujifua na kujiandaa na siku hiyo ambayo ni kubwa kwa mchezo wa ngumi hapa nchini. Patrick Nyembela ametuandalia taarifa ifuatayo.
Bondia Emmanuel Mwakyembe atakayepambana na Juma Choki amesema mabondia wengi wamekuwa wakikwepa kupigana naye kwenye mapambano mbalimbali ambayo yamekuwa yakiandaliwa, jambo ambalo si la kawaida kwenye mchezo wa masumbwi.
Mimi mwenyewe namtaka vile vile. Kwa hiyo kikitokea labda nikipiga mimi knockout tunafikiri kuna nini? Mabondia wengi tu wakubwa mimi nawahitaji sana tena sana. Kama atasikia hiyo mbili basi walifanyie kazi.
Kwa upande wa bondia Juma Choki na Idi Palali wamezungumzia joto la mapambano yao ya utangulizi ambapo wanaamini yatakuwa ya kihistoria kutokana na maandalizi mazuri wanaoendelea kuyafanya katika kambi yao.
Namshukuru Mungu nimejiandaa vizuri, pia namshukuru timu kocha wangu Spadi kunisimamia mazoezi vizuri na timu yangu yote imenisimamia mazoezi vizuri na nimejiandaa vizuri na nipo vizuri mpaka sasa. Yani naona kama siku yenyewe ipo mbali yani.
Nashukuru sana kocha wangu Edo, Edward, Sabuli, nashukuru sana kwa makocha wetu na ametoka kwenye hali nzuri sana na kuweza Mwakyembe kumbadilisha kuwa bondia mwingine.
Pambano hili litafanyika katika ukumbi wa Mlimani City, litakuwa na mapambano mbalimbali ya utangulizi ambapo bingwa wa ABU bondia Tony Rashid atapambana na bondia Tianshe Mwadziwana kutoka Zimbabwe.
Asante sana Patrick Nyembela. Uongozi wa klabu ya Pamba Sports Club ya jijini Mwanza inayoshiriki ligi daraja la kwanza imekabidhi vyeti vya pongezi kwa shirikisho la soka hapa nchini TFF na bodi ya ligi kama sehemu ya shukrani na kutambua mchango wao kwa klabu mbalimbali hapa nchini wakati wa kipindi cha mapambano dhidi ya corona. Akizungumza wakati wa kukabidhi vyeti hivyo, mwenyekiti wa klabu ya Pamba Halim Albahi Alim Halbai amesema maelekezo yaliyotolewa na vyombo hivyo muhimu vya soka pamoja na fedha zilisaidia kwa kiasi kikubwa kwa timu yao kuendelea na mashindano.
Tumetoa hiyo token of appreciation au certificate of appreciation kwa wenye mpira kwa maana TFF na bodi ya ligi kwa sababu ya support yao kwa vilabu vya daraja la kwanza katika kipindi cha COVID-19. Wakati tuna resume ligi yetu, bodi yetu ilitupatia shilingi milioni 1 kila club. Kwa hiyo sisi kama Pamba ilitugusa sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana bodi ya ligi pamoja na TFF kwa msaada huo wa 1 million katika kipindi hiki kile kilikuwa kigumu kwa vilabu wakati tuna resume.
Kwa niaba ya bodi tunashukuru kwa appreciation ambayo imetoka kwa wenzetu wa Pamba FC. Binafsi kwa niaba ya bodi ya ligi tunashukuru na tunapokea na tunasema asante sana.
Naam, taarifa hiyo basi ndiyo inatufikishia mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Ulikuwa nami Captain Michael Malio kwa niaba ya timu nzima ya Mshike Mshike Viwanjani na wale wote ambao tumeshiriki hapa, nikutakia uangalizi mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Alamsiki.